Kwanza kikubwa nimshukuru Mungu kwamba game imeisha salama, lakini kama ulivyosema kwamba mchezo wa kwanza tulipata karamu ya magoli, na nadhani kama unavyofahamu kwamba tuko ugenini, Mbeya City Prison wote wako nyumbani, so nadhani wale ambao tulipata goli karamu ya magoli, na leo wenzetu wamekuja kujipanga pia, na sisi tumejipanga kwamba kutafuta alama tatu na zingine, lakini yote yote namshukuru Mungu kwamba kupata alama moja na kuondoka hapa mbele na alama nne, kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kwenye ubora nasema tuko kwenye ubora kiasi, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba hatukuwa kwenye maandalizi mazuri. Kwanza tulianza maandalizi ambayo hayakuwa sahihi. Nadhani mimi mechi ya kwanza na Simba nilikuwa Dar es Salaam, nikaungana na timu Dar es Salaam siku mbili kabla kuanza ligi. Hatukuwa na maandalizi mazuri, hatukuwa na mechi za kirafiki nzuri, lakini nilisema hapo awali kwamba kadri siku zinavyokwenda Geita Gold itabadilika, itakuwa kwa timu bora kama ilivyokuwa mwaka jana, na ndivyo ambavyo sasa hivi timu ilivyo, kwamba kila siku kadri siku zinavyokwenda timu imeendelea kubadilika, timu imeimprove. Nadhani mechi ambazo zimeenda kucheza ligi zimetusaidia kuifanya timu kurudi kama kiwango chake kama ilivyokuwa mwaka jana. Kikubwa ni tia vijana ambao leo jaribu kurun, waweza kukimbia, wawe pesa kwenye kurunning, lakini nadhani yote kwa yote tumetengeneza nafasi kama kipindi cha kwanza umeona tumetengeneza nafasi nzuri za kupata magoli. Bahati mbaya mwamuzi goli amelikataa, ni moja ya maamuzi ya mpira ya soka, kwa hivyo lakini tumetengeneza nafasi pia tulitumia vizuri, lakini kwa ujumla nasema game kwa ujumla ilikuwa game ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu wenzetu wako nyumbani. Kwa hiyo mechi nasema timu kwa ujumla kama nilivyosema kwamba hapo awali kwamba mechi zimekuwa na zimefuatana mfululizo hizi mechi mbili ambazo away. So imekuwa ni fatigue kubwa, lakini bado wote nawapongeza vijana wangu wameweza kupambana hatimaye bila kutoka sare.